Mimi naitwa Ali Abdul Gulam Hussein, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar. Leo tupo hapa Mlimani City kwa ajili ya mahafali ya tatu maalum kwa wanafunzi ambao wanasoma vyuo vya nje, ambayo Global Link Education chini ya mkurugenzi wake Abdul Malik ndo ameratibu hii. Kiufupi, mahafali ilikuwa nzuri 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 sana, imepangika. Mgeni rasmi na hotuba yake ilikuwa nzuri, na wadau wengine ambao wote wameshiriki hotuba zao zilikuwa nzuri. Kubwa ni kuwaasa vijana ambao waliorudi kutoka masomoni na wale ambao wanatarajiwa kwenda masomoni. Wanaotarajiwa kwenda masomoni, kikubwa walitakiwa kwanza kuzingatia mila na utamaduni wetu kama Watanzania, kwa sababu Watanzania tuna sifa zetu. Maana yake tusije tukaenda nje tukakopi mazingira ya watu. Watanguliza uzalendo mbele na Utanzania mbele. Wengi ambao walokuja waliongea hivyo, kwa maana pia wazingatie yale ambayo yaliwapeleka huko, kwa maana tunafahamu Global Link Education wao mwanafunzi wakimpeleka wanakuwa naye bega kwa bega, kwa maana kumfuatilia toka mwanzo wa safari yake mpaka kwenye masomo yake, kufuatilia resulti zake, kufuatilia mwenendo wake. Hili nataka niwapongeze, niseme wazi kabisa, hili niwapongeze, kwa maana tunaona baadhi ya taasisi wakala hawa ambao wanaweza mtu akamsafirisha, baada ya kumfikisha hajui nini anafanya, lakini kwa Global Link Education wao ilikuwa ni tofauti, kwa maana mwanafunzi wakimsafirisha wanakwenda naye mpaka anapo graduate, na leo wanamfanyia sherehe ambayo inajumuisha na familia yake. Ni kitu kikubwa na kitu cha kupigiwa mfano. Mimi nitoe pongezi nyingi kwenye hilo. Na la pili nataka nilizungumzie kama Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, sisi tupo tayari kushirikiana na taasisi hii na tunashirikiana nao vizuri, na niwape tu kupitia nafasi hii niwafungulie zaidi fursa. Sisi ofisi zetu zipo tayari kushirikiana nao na kujaribu kutaka kuwasaidia ndugu zetu wa Zanzibar, kwa sababu ukiacha tu watu waingilie katika soko hili la wakala, zitakuja taasisi ambazo sio sahihi, zitasema wanawasaidia ndugu zetu, wanawasaidia vijana wetu, lakini sio wa kweli. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuendelea kukaribisheni Global Link ili tuje tushirikiane kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu wa Zanzibar. Na nimshukuru mkurugenzi mtendaji pamoja na timu yake yote. Kwetu sisi Wizara ya Elimu mnaendelea kutunga mkono kila kwenye jambo letu ambalo tunalianzisha, mnalipa support 100%. Na pia nilipata nafasi ya kuongea na mkurugenzi mtendaji, amenieleza anakuja Zanzibar kwa ajili ya kutoa msaada katika eneo hilo la elimu. Lengo kurejesha kile ambacho anachokipata. Lengo lake tu sio kutafuta wanafunzi, pia kupeleka huduma kwa hao wanafunzi ambao wa sekondari. Kwa hiyo sisi kama wizara tunamkaribisha sana, milango yetu iko wazi muda wote. Kwa hiyo aje tushirikiane kwa ajili ya kuendeleza gurudumu hili. Kwa hiyo nawashukuru sana na asanteni sana.